Kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2025. E bana, yapo majina ya watu tofauti tofauti wenye nyadhifa tofauti tofauti ambao wao wameweza kujitokeza bana kuweza kuchukua fomu, lakini pia bana wameweza kuzijaza na kuzirejesha. Sasa hapa niko na listi ya watu tofauti tofauti ambao wao wameweza kuzichukua fomu, lakini pia kuwania ubunge kwenda mwaka 2025 bana kuwatumikia wananchi mpaka 2030. Sasa listi hii bana ni kama ifuatavyo. E bana, anafahamika kwa jina la Godlove Mwakibete. Jina hili linaweza likawa ni geni masikioni mwako, lakini huyu jina lake linalofahamika zaidi anafahamika kama Chief Goodlive. Yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Kyela Mbeya, lakini pia huyu bana ni mkuu wa Chief Goodlive Foundation, taasisi yenye malengo ya kuweza kusaidia watu yatima, lakini pia watu ambao wana matatizo ambao hawajiwezi. Mbali na hapo pia tupo na Ikupa Mwaifani, yeye ameweza kuchukua fomu kuweza kuwania ubunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini pia huyu ni mkurugenzi wa Ikupa Financial bana Limited. Tukiachana na huyo, kunaye Lamek Nyambaya ambaye yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Segerea, naye pia ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Lakini mbali na hapo pia tuko na Hashim Topela, yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Ruangwa, naye ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Lindi Paruka. Hatua hii imekuja mara baada ya aliyekuwa mbunge wa Ruangwa ambaye ni waziri mkuu Kassim Majaliwa yeye kuweza kupumzika. Lakini pia tuko na Leonce Reuben ambaye yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la bana Kyerwa. Yeye ni mwanasheria wa kujitegemea ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi hapa Tanzania. Tukiachana na huyo, pia tuko na Magembe Noni ambaye yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Geita mjini, ambaye pia huyu ni mwanachama wa CCM, pia ni mtaalamu wa jiolojia, naye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Geita. Tukiachana na huyo pia tuko na Stalon Malinda ambaye yeye amekuwa ni moja kati ya wafanyabiashara ambao wanafanya vizuri kabisa, lakini pia ni kada wa muda mrefu zaidi wa CCM na ni msomi wa shahada za utawala. Yeye ameweza kuchukua fomu bana kuwania ubunge wa jimbo la Moshi mjini. Tukiachana na huyo pia tuko na Tommy Mkundia ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya ardhi, ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la bana Tunduma. Tukiachana na huyo pia tuko na Abdulaziz Abubakari Chende maarufu kabisa kama Dogo Janja, Mheshimiwa Dogo Janja. Sasa hivi ameweza kuchukua fomu kuwania udiwani kata ya Ngarenaro jiji la Arusha. E bana, huyu ni mwanamuziki lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameshafanya hit song za kutosha kama vile Banana, lakini pia Ukivaa Unapendeza na bana track za kutosha kabisa ambazo zimefanya vizuri bana kwenye industry ya game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini mbali na hapo pia tuko na Luhaga Mpina, yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Kisesa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, ambaye huyu bana ni mbunge wa Kisesa mpaka sasa hivi. Tukiachana na huyo pia tuko na Maiseim Awadh almaarufu kama Dr. Cheni, yeye ameweza kuchukua fomu kuweza kuwania ubunge wa jimbo la Kilwa bana kusini kule, ambaye huyu pia ni mwigizaji lakini pia ni MC wa bana matukio tofauti tofauti amekuwa yeye akiwa anahudhuria. Ameweza kuungana pamoja na waigizaji wenzake ambao walishachukua tayari fomu kama vile Gabo ambaye alichukua fomu tayari kuwania ubunge wa jimbo la Kilindi Tanga kule, lakini pia Batuli ambaye pia bana amechukua fomu kuwania ubunge wa viti maalum jumuiya ya wazazi bora. Lakini mbali na hapo pia tuko na Nahat Mahfouz, yeye ameweza kuchukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Uzini. So yeye pia ni mbobevu wa masuala ya utawala na usimamizi wa miradi. Amewahi kuwa ni mkurugenzi wa shirika la bandari huko Zanzibar.